Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ambayo tunayo hii leo kwa ajili ya kujuza kwenye uga wa michezo na burudani, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini kwenye kurasa wetu wa michezo Instagram ni Azam Sports TZ. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia Mshikemshike hii leo, ambapo kuna mengi yanaendelea, lakini nikukumbushe kwamba kikosi cha wananchi Young Africans kimeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni kwa maana ya KMC Complex kujiandaa na mchezo wa kiporo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa Februari mosi mwaka huu katika uwanja huo huo wa KMC majira ya saa 10 kamili jioni. Meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison amesema ukiacha mlinzi wa kulia Yao Kouassi anayesumbuliwa na majeraha, wachezaji wengine wote wako vizuri kiafya na wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo huo.
Kila kitu kinaenda vizuri so far. Tumekuwa na maandalizi mazuri tangu mchezo uliopita wa CRDB Federation dhidi ya Copco. So kila kitu kinaenda sawa sasa hivi. Kikosi kimetimia kwa maana ya wachezaji wote wako available kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo inampa kocha uwanja mpana wa kuona nani sasa ambaye ataenda kuweza kupata nafasi kwa ajili ya kuiwakilisha Young Africans. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea sawa na kikosi kiko vizuri. Ukimwacha Kouassi Yao Attohoula ambaye kidogo atakuwa nje kutokana na upasuaji aliofanyiwa, au wachezaji wengine wote wako timamu na tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu.
Wakati huo huo, Walter Harrison amewaomba mashabiki wa kujitokeza zaidi kwenye mchezo huo na ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex dhidi ya Kagera Sugar, huku ahidi kwamba wachezaji watapambana kupata ushindi na kuwapa furaha wananchi.
Wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda wote ambao tumekuwa tukiwa tunacheza, aidha ni hapa kwa maana ya nyumbani au away na hata nje ya nchi. So kwetu sisi tunapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanajitoa kwa ajili ya timu yao na tunaendelea kuwaomba waendelee kufanya hivyo. Mchezo dhidi ya Kagera mchezo muhimu sana, kama ambavyo unajua lengo letu au malengo yetu ambayo yamesalia ni kuhakikisha kwamba tuna retain title yetu ya ligi, lakini pia na CRDB Federation Cup. So kila kitu kinaenda kwa mtiririko huo. Kwa hiyo tunahitaji support yao ili kuhakikisha kwamba malengo tunayatimiza, na tunawaalika waje kwa wingi kutupa support, na tuna imani support yao kama ambavyo imekuwa wakati wote muhimu sana kwa ajili ya sisi kuweza kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha waje watupe support na sisi tunahakikisha kwamba watapata furaha.
Naam, Walter Harrison huyo akizungumza kuhusiana na kile ambacho tumekujuza dakika chache tu zilizopita hapo kuhusiana na maandalizi kuelekea michezo kadhaa inayofuata. Wakati huo tutazame watani wao wa jadi kwa maana ya Simba ambao wao wameanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Tabora United utakaochezwa Februari 2 mwaka huu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Ahmad Ali amesema kikosi kinataraji kuanza safari Februari mosi mwaka huu kuelekea mjini Tabora.
Maandalizi yameanza rasmi hii leo siku ya Jumanne mara baada ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Kilimanjaro Wonders ambao ulikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 26, tarehe 27 vijana wakapumzika, na tarehe 28 kwa maana ya hii leo wachezaji wote wa Simba Sports Club wamerejea kambini, na wale ambao walipewa mapumziko ya muda mrefu, wale ambao wametumika kwa muda mrefu katika mechi mbalimbali, na wenyewe vile vile wameingia kambini hii leo. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba sasa waliosafiri kwenda nje ya nchi, waliosafiri kwenda vijijini kwao, wote wamesharejea, wamejiunga na wenzao kwa ajili ya kuanza kambi kuelekea mechi yetu dhidi ya Tabora. Na timu inataraji kusafiri, kwa maana kikosi kinataraji kusafiri siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili kuelekea Tabora kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Tabora United.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ambaye pia katika hatua nyingine amesema wanakiri ugumu wa kuivaa Tabora United, lakini wapinzani wao wasidhani kuwa Simba ni sawa na timu nyingine walizozifunga.
Kwanza lazima tukiri Tabora ni timu nzuri, imeimarika sana. Ilianza ligi vibaya na sisi tukawafunga mabao 4 katika raundi ya kwanza, mechi ya kwanza.
Lakini wakaendelea kuboresha timu yao na hatimaye ikaja kuwa timu bora kweli kweli na inafanya vizuri. Lakini Tabora wamepata confidence baada ya kuzifunga timu kubwa ikiwemo timu inayoshika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC na timu inayoshika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya NBC. Baada ya Tabora kufanikiwa kupata ushindi ule, wakapata confidence ya kwamba sisi tunaweza tukamfunga yeyote yule. Kwa fupi ni kwamba Tabora ameshazoea kupata utamu kutoka kwa timu kubwa, na ndio maana anaamini ya kwamba anaweza akafanikiwa hivyo kutoka kwa Simba Sports Club. Sisi tungependa kumwambia kitu kimoja Tabora. Ni kweli tunamheshimu, ameshinda dhidi ya timu nyingine ambazo zinakaribiana na Simba Sports Club kwenye msimamo, lakini sisi ni timu ya tofauti sana. Sisi hatufanani na wao na hatufanani na timu nyingine ambazo wao wamefanikiwa kupata ushindi mbele yao. Hii ni timu ambayo imejipambanua kwa ubora wa kipekee yake, na ndio maana haishangazi kuona tunaongoza ligi. Yote kwa yote, tunaelekea Tabora tarehe 1 ya mwezi wa pili, tunakwenda kupambana na Tabora United. Imani yetu ni kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Wakati hayo yanaendelea, Tabora United na wao wameendelea kujifua katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule Tabora kuelekea mchezo wa hii leo. Kutoka huko mwenzetu Juma Kapipe amekuwa akifuatilia kwa ukaribu maandalizi hayo na hii ni taarifa yake.
Maandalizi ya dimba la Ali Hassan Mwinyi yamepamba moto. Nyasi ndani ya pitch zinasawazishwa vizuri kila baada ya siku tatu.
Hali ya kituo ni salama, maandalizi ni mazuri. Tumeshaanza kufanya vikao kadhaa kwa ajili ya kushughulikia changamoto zote ambazo zinaweza kujitokeza, na hapa tulipo kama ambavyo unaona usafi unaendelea kufanyika kwenye uwanja maeneo yote. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mchezo huo utachezwa ukiwa salama kabisa. Mashabiki mimi niwaombe tu waje kwa kutosha uwanjani siku ya mchezo. Mazingira tunayoyaweka ni kwamba kwa mshabiki yote ambaye atakata tiketi yake kulingana na itakavyotangazwa atakaa eneo husika. Hakuna mshabiki atakayekata mzunguko akaenda VIPA wala VVIP. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wapenzi na wadau wa soka mkoa wa Tabora, mikoa ya jirani Katavi, Rukwa, Shinyanga, Mwanza, uwanja wetu ni mkubwa na unaweza kuaccommodate watu wa kutosha, wajitokeze mapema.
Kwenye maandalizi ya mchezo hadi sasa timu iko vizuri, iko mazoezini, naendelea na mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hamna majeruhi wala tabu yoyote. Kwa hiyo tunaomba wananchi tena, narudia tena, narudia tena, kushirikiana mkoa mkoa na sisi wenyewe na wadau, tuwe pamoja na timu, tuipe support kuelekea kwenye mchezo wa Simba.
Serikali imetangaza ujio wa mechi hiyo kati ya miamba hii ya soka nchini, Nyuki wa Tabora na Wekundu wa Msimbazi ni fursa. Mkuu wa wilaya Tabora mjini Deusdedit Katwale amewataka wananchi kuchangamkia fursa katika mchezo huo,
Kwa sababu tunaamini kwamba tutapata wageni wengi. Hoteli zetu zinahitaji watu wa kulala, lakini pia wenzetu wa vyakula pamoja na shughuli zingine nyingi zinahitaji wageni kama hao. Na Tabora kwa kweli tumepata bahati sana wakati huu. Karibu kila wiki tuna ugeni mkubwa, na tarehe 2 nao tutakuwa na ugeni mkubwa sana hapa Tabora. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi ya Simba na Tabora United itakuwa ni fursa kubwa sana kiuchumi.
Tunawasubiri Simba kwa hamu, kwa sababu hata Yanga wana salamu zetu, tunajua na wenyewe watapata salamu zetu, maana Tabora United hatuna kazi mbovu, na kama mnavyojua nyuki hawakumbatii wala hawapigwi busu. Tunawasubiri sana kwa hamu.
Hata hivyo, uongozi wa Tabora United umetoa tahadhari juu ya kuwepo kwa matapeli kwenye mauzo ya tiketi za mchezo huo ambao utapigwa Februari 2. Umewataka mashabiki kukata tiketi kwenye vituo rasmi vitakavyotangazwa.
Tumepata taarifa kuna watu matapeli wanawagharimu wananchi kuwadhulumu haki yao, aidha kuwalaghai kununua tiketi ambazo sio halali. Kwa hiyo tunachoomba, zingatia matangazo ambayo tutakuwa tunayatoa.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na muda huu niungane na Godlisten Muro kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huo, kwa sababu ni miongoni mwa michezo ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu, kwa sababu timu kadhaa kubwa zimedondosha pointi dhidi ya Tabora. Nizungumze naye muda huu. Ndugu yangu, vipi?
Niko vizuri.
Tuko vizuri.
Safi sana.
Au sio? Karibu bwana.
Asante sana.
Haya.
Ligi inarejea na inarejea katika namna ya kipekee kabisa.
Naam.
Tabora alipasuka chuma tatu kwenye mchezo wa ufunguzi dhidi ya Simba, na baada ya hapo amekuwa na mwendelezo tofauti na namna ambavyo ameanza.
Kabisa.
Amepasua vibopa wote wawili wa ligi kuu kwa maana ya Azam FC pamoja na wananchi Young Africans.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Anakwenda kukutana na Simba. Vipi?
Ya, alianza hivyo vibaya mwanzo wa msimu na pia chini ya kocha Francis Kimanzi bado haikuwa timu ambayo ina ushawishi sana, lakini baada ya mwalimu Anicet Makiadi kuichukua timu umeona kumekuwa kuna mabadiliko mengi sana, namna ya uchezaji, lakini saikolojia ya wachezaji.
No.
Unajua, unaweza kuwa na timu ambayo ina display kila kitu bora ndani ya kiwanja, lakini ikakosa winning mentality, ile uwezo wa kushinda, akili ya uwezo wa kushinda mechi. Kwa hiyo alichokibadilisha ni hicho, lakini anakwenda kucheza na timu ambayo iko kwenye form bora sana msimu huu, kuanzia mashindano ya kimataifa, shirikisho wanakwenda robo finali, lakini ndani ya ligi ndio vinara wa ligi. Ni timu ambayo imeshakuwa na chemistry, kwa maana muunganiko umeshapatikana, lakini plus winning mentality, kwa maana ya namna ambavyo wana saikolojia nzuri ya kushinda michezo. Kwa hiyo
Kwa hivyo kwa mwendelezo wa wote wawili tutarajie mechi ngumu, tough.
moja kati ya mechi tafu sana, yaani Simba kama mechi tafu aliipata kanda ya kati. Ya kwanza ilikuwa ni ya Singida Black Stars, bao la Ngoma 1-0, lakini kanda ya kati hiyo hiyo anakwenda Tabora, anakwenda kukutana na mechi nyingine ngumu. Japo Tabora kuna baadhi ya wachezaji wao muhimili kama kina Morris Chuku, kina Hussein Masalanga wamerejea katika vilabu vyao mama, parental club, kwa maana walikuwa wanamilikiwa na Singida Black Stars, lakini haimaanishi kwamba mihimili ndani ya Tabora itakuwa imeondoka.
Itakuwa imepungua. Baada ya hilo pengine tuwatazame wananchi kidogo. Wananchi waliminyana na Kagera miongoni mwa mechi za awali kabisa kwenye ligi kuu.
Yeah, kabisa, yeah, kabisa.
Waliondoka na alama 3, lakini man of the match tuzo waliiacha pale kwa Kapama, na ilikuwa ni mechi ambayo Prince Mpumelelo Dube alinyimwa nafasi nyingi za mabao kwa kiwango bora cha mlinda mlango.
Kapama, yeah.
Leo hii wanakuja ugenini KMC. Hii vipi nafikiri?
Kabisa. Ya, umeongea vyema sana. Dube miongoni mwa nyakati ambazo akitazama ile mechi huenda itakuwa inamrejea kwenye akili yake na kumchanganya uwezo wa golikipa Ramadhan Chalamanda. Moja kati ya mechi zingine bora kwa sababu mwalimu Melis Medo amepeleka walau ile saikolojia ya timu kutaka kushinda na kuweza kubato dhidi ya timu kubwa. Tumemwona Medo alivyocheza dhidi ya Azam, alifungwa bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty ambao alifunga Feitoto, lakini alitoa ile game ya 100% kutokana na vijana aliokuwa nao. This time wanakwenda kuiface Yanga ambayo wamekuwa na form bora. Kabla ya kwenda kucheza mechi yao, mechi zao zile mbili za Champions League, walikuwa na form bora katika michezo yao minne ya Prison, Mashujaa mpaka Fountain Gate. Form ya kiwango cha juu. Plus mechi yao ya juzi ambao walicheza dhidi ya Copco. Kwa hiyo unaona ile form ya kuscore mabao mengi, Kagera watapaswa kukabiliana nayo.
Au sio? Haya, bana, mimi nakushukuru nikwage wakati nawapitisha watazamaji kwenye hili. Shukrani sana.
Asante, asante.
Ni Gulison Muro huyu nikizungumza naye, lakini wakati huo mbali na mechi kubwa Yanga na Kagera ni kupitisha kwenye mechi zingine. Tabora na Simba tumewatazama, lakini mechi nyingine kubwa Tabora dhidi ya Namungo Februari 5, lakini pia wananchi Young Africans watamenyana na Ken Gold, itakuwa Februari pia 5 hiyo hiyo. Wakati huo pia Dodoma Jiji watamenyana na Pamba Jiji Februari 5, miongoni mwa mechi kubwa na zamana. Tanzania Prisons Februari 6 watamenyana na Mashujaa, lakini Fountain Gate watamenyana na Wekundu wa Msimbazi Simba Februari 6. Usisahau kwamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wao watamenyana Februari 6 na KMC ama watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. Coastal Union wao watakuwa mzigoni dhidi ya JKT Tanzania, ngoma itakuwa live Februari 7, lakini Singida Black Stars wao watamenyana na Kagera Sugar, ngoma itakuwa Februari 7 mwaka 2025. Huu ni Mshikemshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tuendelee kuangalia yale tulionayo hii leo. Baada ya timu ya taifa ya kandanda Tanzania Taifa Stars kupangwa kundi C na mataifa ya Nigeria, Tunisia na Uganda katika fainali za kombe la mataifa barani Afrika 2025, yani AFCON 2025, wachezaji wa zamani wa timu hiyo wamesema hawana mashaka na uwezo wa wachezaji wa sasa wa Taifa Stars, hivyo imani yao ni kwamba itafanya vizuri katika fainali hizo zitakazofanyika kule Morocco.
Naweza kusema ni kundi gumu, kundi gumu ambalo linahitaji muda na muda huo ni kujipanga. Siku zote mpira ni dakika 90, mpira ni maandalizi. Endapo tutajiandaa kisawasawa na kupata mechi kubwa kubwa ambazo zinafanana na timu ambazo tumepangiwa, mimi na hakika tunaweza tuka qualify na kuingia hatua nyingine. Siku zote bwana, unapokwenda kupigana huwezi kusema naenda kupigwa, utasema naenda kupiga. Kwa Kwa maana hiyo hata hizo timu tulizopangiwa na wenyewe kutokana na mwendelezo wa ligi yetu na kila kukicha inachukua nafasi, kwa maana hiyo hata wao wanaogopa Tanzania sasa hivi.
Tuna uhakika wa kufanya vizuri. Ukija ukaangalia vijana wetu kwa sasa hivi na wenyewe wanatafuta soko yani. Sasa hivi wanacheza mpira wenye kueleweka, wanacheza kwa ubora wa hali ya juu. Sasa naweza nikasema kwenye kundi letu tuna majiant kama Nigeria, tuna Tunisia. Sisi tumefanywa kama underdog. Lakini mimi na uhakika kabisa labda tuangalie kikubwa zaidi kumsupport mwalimu wetu, Mwalimu Morocco, na tusimpe pressure kubwa sana. Maanake unajua kwa sasa hivi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON, wanaweza wakatokea mawakala wakaanza kumpa pressure mwalimu Morocco kwamba baadhi ya wachezaji wao wachaguliwe kwenye national team. Sasa nadhani ni kipindi cha kumwachia mwalimu Morocco atengeneze timu yake, timu tunayo aitengeneze vizuri, kama ni maongezi aongeze labda wachezaji wachache sana, yani pasipokuwa na pressure aina yoyote.
Mimi ninavyoona kundi ni gumu, lakini sasa hakuna kigumu katika kila kigumu kina wepesi. Kwa hiyo tujitia vijana wajitahidi tu kudetermination, kujiamini. Determination ni kitu muhimu sana kwenye mpira. Ukijiamini naweza, basi utaweza. Lakini kama siwezi, basi uweze. Lakini sema sisi tunaweza, basi unaweza. Na timu ni nzuri, sio mbaya, ina vijana wengi na watu wenye nguvu. Kwa hiyo inawezekana tu lolote. Kwa hiyo wasiohofu kwamba tunapangwa na nani, mpana nusu haki, wasiohofu, wao wacheze mpira unavyotakiwa na wao wana uwezo kuliko wao pengine. Bado vijana walafu wana nguvu. Kwa hiyo timu itafanya vizuri, inaweza kufika mbali.
Nyota wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wakitoa maoni yao kuhusiana na hatima ya Stars kuelekea AFCON. Lakini mbali na hayo tutazame kwanza tuone nini ambacho mchambuzi wa masuala ya kabumbu Godlisten Muro atatuambia kuhusiana na namna ambavyo mambo yapo. Lakini wakati Muro anakuja, nikukumbushe tu kwamba mashabiki wa soka wametoa maoni yao baada ya draw ya makundi ya AFCON 2025 kufanyika, huku wakiwa na imani kuwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitafanya vyema.
Kwa sisi tunaojua michezo ni sehemu fulani ya Waarabu ambao mpira kwa sisi hapa ni sawasawa uzungumze timu za mitaani, hawajui mpira unavyochezwa kile inavyotakiwa kitaifa. Kwa Tunisia kwa kete yangu mimi najua ni ushindi. Lakini ukija kwa Nigeria pia nikimwangalia Nigeria ambavyo zile tunavyozipiga piga sana, naangalia hasa timu yangu. Ukiangalia kuanzia kwa makipa tunavyozuia na tunavyoshambulia. Sina hofu na ile group. Group tulopangwa nalo sina hofu nalo. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba tunavyowapa ushirikiano timu ya taifa tujitoe sana. Kwa mashabiki, kwa wale wanaotaka kwenda huko wanaweza wakaenda huko baadaye, lakini kwa timu ilivyo na magrupu yaliyopangwa sina mashaka na naamini tunavuka katika magrupu haya.
Moyo wangu uko pale, naweka imani kubwa ya ushiriki kwa sababu naongelea Tanzania ambayo imemaliza mshindi wa pili katika kundi. Naongelea Tanzania ambaye hapo nyuma Ethiopia alikuwa anatusumbua, lakini tunaona kabisa Ethiopia ka draw, tumeenda tumepiga. Tunaangalia kule Guinea, tumeondoka hapa tumeenda away tumempiga. Tunaongelea amekuja hapa tumempiga. Sehemu kidogo Kongo walitusumbua kidogo, lakini katika soka Tanzania tuko sehemu nzuri sana, na naona uwakilishi mkubwa sana unaenda kufanyika hapo katika mashindano ya AFCON.
Tunisia na Nigeria ni timu ambazo kidogo zina hofu kwa sababu kwanza wana experience ya muda mrefu na pia ni wazoefu sana tu, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo timu yetu ya taifa ilikuwa haiko kama sasa. Tunajipa matumaini, lakini tunaangalia na wale ambao tuliopangiwa nao.
Kundi lilivyokaa na jinsi timu ya taifa jinsi ilivyo, nina uhakika kama wakipambana kama wanavyotakiwa kupambana, mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa. Sasa hivi mpira umekuwa kikwetu mpaka kuwa nafasi ya 4 sio jambo dogo, sio kwamba walibahatisha CAF kuituweka sisi nafasi ya 4. Tuna vipaji vya kutosha, tuna talenti za kutosha, tunaomba karata zetu tuzichangwe vizuri, kila kitu kitakwenda sawa.
Kundi kusema kweli ni la kawaida. Umeona eh? Kundi ni la kawaida sababu hakuna kundi jepesi katika masuala ya mpira. Kundi lolote unalopangiwa basi wewe unaamua nini kucheza nalo.
Na mbali na hilo, tusalie hapo kwa mashabiki wadau wa soka mkoani Mbeya wameomba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iweke kambi mapema ili kujiandaa na michuano ya AFCON itakayofanyika Morocco Disemba 25 hadi Januari 2026. Maoni hayo yanakuja baada ya Tanzania kupangwa kundi C sambamba na timu za Nigeria, Tunisia na Uganda.
Jana tumetazama ile draw ilivyofanyika kule nchini Morocco. Tumeitazama kundi letu C likiwa limebebwa pale juu na Nigeria na Tunis, Uganda na pia sisi Taifa Star kama Tanzania. Tumeitizama lile kundi, tumeliangalia vizuri. Matumaini ya kufuzu katika lile kundi si kwa asilimia kubwa sana kimpira. Tuziache dakika 90 zije zungumze, lakini katika maisha ya kawaida ukiliangalia vizuri nafasi ipo, sio kwa namna ya kwenda moja kwa moja kama tunavyosema Nigeria hawezi kubaki. Sisi Tanzania tunaweza tukakwenda kama tutachanga karata zetu vizuri.
Kwa matumaini tutaenda kufanya vizuri, kwa sababu sisi kule sio wageni, tumeenda tumefanya, sio pale ambapo tunaishia kwenye makundi, tuendelee kuishia pale pale, tuvuke hata hatua nyingine na sisi ili tuonekane kama kwa mfano saizi ligi kuu yetu imepiga hatua. Sasa kama imepiga hatua, ni ile choices unavyochagua wachezaji. Unavyochagua wachezaji, unachagua wachezaji tayari wameshacheza na muda mrefu wameonekana katika ligi kuu wakifanya vizuri. Wale wale wachezaji itabidi wende wakapambanie taifa yao.
Ni kundi gumu ambao tumepangwa na vigogo ambao wametuzidi kwa kila kitu. Uganda sawa tunatoka nao karibu, lakini kuna stage tukienda kwenye lenki zile za FIFA wametuzidi eneo kubwa sana Uganda, japokuwa na sisi hii miaka miwili tumepiga hatua kubwa kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hiyo kundi haitakuwa gumu sana kama tukiungana tukajipa pressure yenyewe tukaenda kupambana kwamba tunaipambania timu.
Na muda huu niungane na Godlisten Muro tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mjadala huo wa AFCON 2025 ama AFCON 2025 kule Morocco.
Naam.
Vipi ndugu yangu, kwa mara nyingine tena?
Back again.
Haya bana, wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwao, kwa sababu kuna makundi mengi. Tuanze na kundi C kwanza, afu mengine tutamalizia, au sio?
Sawa.
Yeah, kundi C bana, mjadala umekuwa ni mkubwa.
Kundi si la kuhusu.
Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania, baadhi wakiwatazama hao wawili wa juu kama ni vibopa wa kundi.
Ni vibopa wa kundi na sio kwa kutazama tu jezi zao, wachezaji wao wakubwa wanaocheza barani Ulaya na barani Afrika, lakini hata vithibitisho kutoka kwenye data base ya FIFA inazungumza. Nigeria pale alipo anashika nafasi ya 44, mwana fainali msimu uliopita wa AFCON, na wao ukiwa miongoni mwa mahosti hapa studio.
Mwana fainali. Msimu uliopita.
Nafasi ya 44 ameshachukua ubingwa wa AFCON mara tatu, maana yake mara ya mwisho 2013.
Yeah.
Lakini Tunisia nafasi ya 52 kwa viwango vya FIFA vya mataifa yote duniani, ameshachukua ubingwa mara moja, kama unakumbuka mwaka 2004 wakati Ulaya bingwa anakuwa Ugiriki, michuano ikifanyika Ureno, Tunisia wao walikuwa mabingwa mwaka 2004. Uganda nafasi ya 88, utaona wameshakwenda AFCON mara 8, hii wanakwenda mara ya 9, wakati Stars wameshakwenda mara 3, wanakwenda mara ya 4. So ukiwaangalia hao juu ambao unasema vibopa, nafasi ya 44 na 52 kwa Tunisia, vikombe vitatu vya AFCON kwa Nigeria na kimoja kwa Tunisia. Lakini utatazama pia ni timu mbili ambazo so far hata katika fomu yao ndani ya bara la Afrika imekuwa sio mbaya. Tunisia bahati mbaya waliishia katika hatua ya makundi michuano iliyopita, lakini Nigeria alifika mpaka finali. Ukimtazama Joseph Yobo jana kwenye draw alichokuwa anazungumza, alikuwa anasema kama tuliweza kumake mpaka finali tukafungwa na mwenyeji Ivory Coast, this time tunakwenda kuanzia pale tulipoishia. Sasa walipoishia ilikuwa ni runners up.
Finali, yeah.
Uganda kitu pekee anachoweza kujivunia, aliwahi kufika finali akafungwa mwaka 78, kwa alikuwa runners up pekee. Nafasi pekee Tanzania ambayo inaweza ikajivunia imewahi kuifikia juu ni hatua ya makundi ya michuano ya AFCON. Kwa hiyo hawa walioko juu rekodi zao zinawafanya waonekane ni miongoni mwa timu nguli kwenye group.
Au sio? Sasa kwa sababu kundi la nyumbani tumelimaliza, ngoja tuangalie kwanza maoni ya wadau mtandao nao pia wa muhimu, au sio?
Naam. Naam.
Yes, bana, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linahoji vipi, linauliza nini ni hili hapa. Ukilitazama kundi C la AFCON 2025 ama 2025, unaiona Tanzania ikifuzu 16 bora mbele ya Nigeria, Tunisia na Uganda. Swali liliuliza hivyo. Tuone sasa maoni ya Watanzania kupitia ukurasa wetu wa Azam Sports TZ, na ni kama ambavyo unaona kule Instagram, huyo ametuandikia, endapo tutaweka maandalizi thabiti na mwalimu akachagua wachezaji wazuri tunaweza kufanya jambo. Ya, inawezekana. Huyu ni Nyaruru Junior anasema ya, inawezekana kabisa. Uzuri kwenye hili kundi tunajuana vizuri na anahisi ndo jepesi tofauti na mengine, kila mmoja ana nafasi ya kujipanga tu. Lakini Maneti Magongo Kione yeye anasema wa kule Iringa Uluti, anasema AFCON ya mwaka huu ngumu sana, ukiangalia hata Uganda huwa hatufurukuti. Je, Tunisia na Nigeria tutawafunga? Maoni yake hayo ni kutoka Instagram. Tuangalie ukurasa mwingine. Na sasa baada ya kuitazama Instagram tuangalie Facebook. Huyu anaitwa Benedicto Manyamo anasema kimsingi hii ni nafasi yetu ya kuvuka kutoka kwenye makundi na kuingia hatua inayofuata. Nikiangalia kwenye kundi letu ni Nigeria kidogo Uzoefu utawasaidia. Kwa Tunisia na Uganda ni timu za kawaida, endapo tukijipanga vizuri tunasonga mbele. Lakini Macho Kodo Arena anajiita hivyo, anasema uwezekano upo sana, maana mpira huwa hauna matokeo kabla haujachezwa. Pia Tanzania hii sio ile ya wale waliokuwa wakijipigia. Anasema kwamba Tanzania ya sasa so tofauti na ile ya kipindi hicho cha nyuma, lakini anaamini kuwa hata wenyewe wapo na wasiwasi, ile dhambi ya kukata tamaa tuiepuke jamani. Amemaliza hivyo Macho Kodo Arena. Lakini Daniel Ngalei anasema kundi sio rahisi hata kidogo, licha ya kuwepo kwa Nigeria, kwani katuzidi pakubwa, lakini Tunisia na Uganda tutawamudu. Kikubwa juhudi zetu sisi wa Tanzania kuisapoti timu yetu na wachezaji kuipambania nembo yetu. Hiyo ni kwa upande wa Facebook. Tumalize na X, zamani Twitter, akisomeka hivyo. Baba David ATZ anasema hivyo, anasema tukikaza buti tunatoboa. Cha msingi ni kuwafunga Uganda halafu kutafuta sare na Tunisia. Alama 4 zitatuwezesha kuingia 16 bora kupitia mgongo wa Best Losers. Haya, lakini Amos Kiswaga yeye anasema kila kitu kinawezekana kwenye mpira wa miguu. Jambo la muhimu ni kuyapa thamani mashindano kwa wachezaji watakaoteuliwa kuliwakilisha taifa, kuwa na uzalendo na kweli kwenye hali ya upambanaji kwenye kila mechi. Lakini Noah Kapindo yeye anasema Wakulembea Mwanjero anasema sidhani kama tutavuka hatua inayofuata 16 bora. Kundi letu Tanzania ni gumu sana, labda mnyonge kidogo kwetu ni Uganda, naye anatuwinda sisi apate alama 3 muhimu. Amemaliza hivyo. Vipi Muro, nini umeona kwenye maoni hayo?
Nafikiri wengi wamezungumza kimpira na wengi wamezungumza kwa ukomavu wa kiakili, wamezipa heshima timu zote kwenye kundi, hasa ukimtazama Nigeria, japo kuna watu kuna mtu ameandika pale tunaweza tukapata sare dhidi ya Tunisia. Football lazima tuiheshimu, unaweza pia ukashinda dhidi yake kulingana na kipi unachokifanya.
Yeah.
Zile renki ambazo nimetoka kutajia 44 Nigeria, 52 Tunisia, 88 Uganda, sisi Tanzania 106. Yes, zinaweza zikawa zinaweza zikawa tunasema zinaleta ushahidi kwa sababu ya performance ambayo wamekuwa nao muda mrefu.
Kwani nani alitarajia kwamba Tanzania itaifunga na timu yenye Guirassy ndani?
Timu yenye Guirassy, lakini msimu uliopita Equatorial Guinea. Ila kikubwa ni mpango wa muda mrefu kuelekea Disemba AFCON tunao kwa kiwango gani?
Bwana, shukrani sana Cornelius Muro. Basi shaka tuna mengi pia kuendelea kujadili huko baadaye, au sio?
Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tuendelee kujuzana yale makubwa tulionayo hii leo. Timu ya KMC ipo kwenye maandalizi makali kuelekea kuivaa Azam FC katika mchezo wa ligi kuu NBC utakaochezwa Februari 6 mwaka huu katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku amezungumza na Mshikemshike.
Kwa sisi huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao kwanza tunauheshimu kama ni moja ya mchezo mgumu kwenye ligi. Unajua, unapokutana na timu kama Azam mara nyingi huwa wanakuwa kwenye zile timu ambazo zinapigania kushinda taji. Kwa maana yake maandalizi yako yanatakiwa yawe mara nyingi zaidi ya vile ambavyo unajiandaa unapokutana na timu za daraja lako. Kwa hiyo tunakwenda kwenye huu mchezo tukifahamu Azam wana timu nzuri, wana technical bench nzuri chini ya mwalimu Taus, lakini yote kwa yote huu ni mpira wa miguu. Tunakwenda kwenye hii mechi tukiwaheshimu opponent, lakini haitunyimi sisi haki ya kwenda kupambana. Kwa hiyo maandalizi yameanza rasmi wiki hii kwa ajili ya huo mchezo. Tarehe 6 tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kupambana na Azam. Kwa bahati mbaya msimu huu tumeanza na Azam katika uwanja wetu wa nyumbani, walitufunga mabao 4. This time tunaweza kusema huu ni mchezo wa kisasi. Tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kwenda kufanya kisasi ambacho tumefanyiwa dhidi ya Azam katika uwanja wetu wa nyumbani. Na inawezekana kwenye mpira, kila kitu kinawezekana. Ziko timu ambazo zimewahi kushinda ugenini na zimefungwa nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda ugenini kwenda kupambana kupata alama dhidi ya Azam kwa ajili ya kujihakikishia tunapata alama za kutufanya tuendelee kusalia katika eneo zuri kwenye msimamo wa ligi kuu.
Wakati huo huo, tuendelee kutazama mengine tulionayo hii leo. JKT Tanzania imedhamiria kwenda kuvuna alama 3 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu NBC utakaochezwa Februari 7 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Omari Suleiman amefika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kuzungumza na viongozi pamoja na benchi la ufundi pasina kusahau wachezaji wa kikosi hicho, na hii ni taarifa yake.
Kikosi cha JKT Tanzania kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni kujiandaa na mchezo wa tarehe 7 watakapowakabili Coastal Union Wanamangush katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta mkoani Arusha. Kikosi hicho, benchi la ufundi, kocha Sambamba na wachezaji wamezungumza kiundani namna walivyojiandaa kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri licha ya kuwa mchezo huo utakuwa mgumu, lakini wanaamini ushindi utapatikana.
Kwanza malengo yetu tuhakikishe timu inabaki daraja, lakini pia sio kubaki tu, tusicheze playoff kama msimu uliopita. Ndio malengo yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunapambana, mwalimu anaendelea kusuka kikosi chake, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Ni very difficult game kabisa kwa mimi nasema it's not easy kucheza na Coastal. Kwa sasa tangu amekuja mwalimu Mwambusi unaona kuna progression. Mzee wangu ule unaona kuna vitu vingi, yuko na mzee wangu tena mgeni Lazaro, wanafanya kazi kubwa, lakini tunajua sisi jinsi ambavyo tunaandaa, jinsi gani ya kuweza kucheza away na jinsi gani ya kuweza kucheza na timu kama ya Coast.
Tumejiandaa kwenda kupambana na hatimaye haitakuwa mechi nyepesi kwetu. Mechi itakuwa ngumu, kila timu tayari imejiandaa na raundi ya pili unajua inakuwa ngumu, inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi na imani tutajiandaa vizuri siku hiyo, anaondoka na pointi 3.
Lakini kiukweli sisi tuna uhitaji huo mchezo na tuko tayari na tulishaingia kambini kwa ajili ya mazoezi kuelekea kwenye huo mchezo. So na imani Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema mpaka kufika siku hiyo ya mchezo tutafanya vizuri inshallah.
Utakuwa ni mchezo mgumu kiujumla, kwa sababu tunaenda kukutana na timu nzuri na wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa, lakini tunaamini tutapata matokeo mazuri na tutarudi nyumbani tukiwa na pointi.
Ushindani ni mkubwa sana sasa hivi, sio kila timu unaifunga kiurahisi kama kipindi cha nyuma ambako tulikuwa nadhania. Ligi imebadilika, usipojiandaa vizuri utafungwa, lazima ujiandae vizuri ili uweze kupambania alama tatu zako.
Mzunguko wa kwanza tumejitahidi, tumevuna alama 19 na wapinzani tunaenda kucheza nao tofauti yetu na wao ni pointi 1. Kwa hiyo wao watataka kushinda vile vile na sisi tutataka kushinda vile vile. Kwa hiyo mechi itakuwa ina upinzani mkubwa, ila sisi tumejiandaa upande wa kupata alama zote tatu.
Mechi za sasa hivi hazina nyumbani wala hazina ugenini. Popote ambapo utakuwa umejipanga vizuri unatoka na alama tatu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunajipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua alama tatu kuja kukabiliana na michezo ambayo inafuata.
Mchezo wa Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania utapigwa tarehe 7 katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta na utaruka mubashara kupitia Azam Sports 1 HD saa 10 kamili za jioni. Nani kuibuka kidedea katika mchezo huo? Kutokea hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Baada ya hilo tutazame soka la wanawake sasa. Simba Queens imeendeleza ubabe katika ligi kuu ya wanawake baada ya kuifunga Fountain Gate Princess mabao 4-2 kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Babati mkoani Manyara. Helen Kawicha anaarifu zaidi kutoka huko.
Dakika 90 zimetamatika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa kwa wageni Simba Queens kuwachapa Fountain Gate Princess magoli 4-2, na tunapata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Simba Queens pamoja na kocha wa Fountain Gate Princess kutueleza kuhusiana na mchezo huo.
My players also, they have what it takes to fight back. They really fought back and equalized before we went on recess.
Kiufundi kabisa mchezo ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa ni mgumu kwa sababu tunaocheza nao ndio wanaongoza ligi na sisi tuko katika nafasi ya 6. Tunatafuta point tuweze kuzidi kusogea kwa sababu malengo yetu tuweze kuwa katika nafasi za juu. Huo ni ugumu wa kwanza wa mchezo wenyewe. Lakini tumeingia katika mchezo kama kawaida, kila mechi lazima uwe na game strategy, kwa maana mkakati wako wa mchezo. Mkakati wetu sisi wa mchezo ulikuwa kuweza kuwashambulia kwa haraka kwa sababu namba kubwa ya wachezaji wao wana edge kubwa, alafu pia ni wazito. Tukicheza kwa haraka tunaweza tukafaulu, na hilo limetusaidia tukapata magoli ya haraka. Shida inayotokea pale sasa, mpango wa kuzuia.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hii ni raundi ya pili, kila timu imejipanga kujinasua sehemu ambao wapo ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa hiyo tulivyorudi sisi half time, kuna mipango mwalimu alituambia kwamba tunatakiwa tucheze vipi kipindi cha pili tuweze kushinda game hii. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili tumefanyia kazi na.
Kumradhi kwa kupishana kwa sauti kwenye taarifa hiyo, lakini tutazame taarifa nyingine. Klabu ya Dodoma Jiji FC leo imeelekea jijini Arusha ambako itaweka kambi ya muda ambako itacheza pia michezo kadhaa ya kirafiki kama sehemu ya kujiweka sawa kuelekea mechi zake zijazo za ligi kuu NBC. Akizungumza na Mshikemshike, afisa habari wa kikosi hicho Moses Mpunga Amesema kikosi hicho kitarejea Dodoma siku chache kabla ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji FC utakaochezwa Februari 5 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Katika hatua nyingine, afisa habari wa Dodoma Jiji Moses Mpunga amesema usajili waliofanya katika dirisha dogo utaongeza mapambano ya kushika nafasi ya nne katika ligi, nafasi nne za juu katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa na mapumziko marefu kidogo, lakini timu imerejea kwenye uwanja wa mazoezi na hivi tunavyozungumza leo kikosi chetu kimeanza safari ya kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya kucheza michezo kadhaa ya kirafiki ikiwemo mchezo dhidi ya TMA pamoja na Mbuni na michezo mingine ambayo tutakuwa tumeipata ya kiushindani ili tuweze katika sehemu ya kujiandaa na mzunguko sasa wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2024 2025. Plani yetu ni ile ile, kuhakikisha kwamba tunasalia kwenye ligi kuu tukiwa kwenye alama 4 za juu au ikiwezekana kuchukua tu kombe lenyewe, kwa sababu inawezekana wale waliokaa pale juu lolote liwakute, sisi tuweze kupata nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tumefanya usajili wa wachezaji wawili, Abdi Banda pamoja na Muhsin Isa. Hawa wote ni wachezaji ambao ni center backs ambao tumeona ni sehemu ambayo ilikuwa inatupa changamoto. Mzunguko wa kwanza tumeconceive magoli mengi kutokana na kutokuwa sawa kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kocha alitupa mapendekezo yake na sisi tukayapitia tukaona yana fact, tumeamua kufanya hivyo, na usajili huo pia ni mapendekezo pia ya sehemu ya benchi la ufundi.
Tutazame Namungo sasa ambao wamesajili nyota 8 katika dirisha dogo la usajili huku wakiacha wachezaji kadhaa kutokana na mahitaji ya kikosi hicho. Omari Mikoma kutoka Lindi anaeleza zaidi kuhusiana na hilo.
Akizungumza na Azam Sports, kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Namungo amesema kambi hiyo itadumu kwa muda wa takriban wiki 2 mahususi kwa ajili ya kujinoa kabla ya siku ya mchezo huo.
Tumeanza mazoezi tarehe 21 ya Januari. Tuliamua kurudisha nyuma tarehe kwa sababu ligi nayo inaanza mapema kutokana na kuahirishwa kwa mashindano ile ya CHAN. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukaamua timu irudi na kempu tumeweka Dodoma, ambapo mechi yetu ya pili ya duru la pili tunacheza na Tabora United tarehe 5 ya Februari pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora.
Aidha, Namungo FC kupitia kiongozi huyo imethibitisha kufanya usajili wa wachezaji 8 na kuachana na nyota wake kadhaa katika dirisha dogo la usajili la ligi kuu ya NBC.
Katika wachezaji hao tuna Najim ambaye tumempata kwa mkopo kutokea Singida Black Star, lakini tuna Saleh Kalabaka kutoka Simba Sports na kijana fullback ya kulia anaitwa Anderson Kimweli kutokea Dodoma Jiji. Vile vile kama mnakumbuka tayari tushamsajili Daniel Amo ambaye alikuwa mchezaji huru, alikuwa pale Azam. Vile vile Emmanuel Charles ambaye tumepata kwa mkopo kutokea Kagera Sugar, na mchezaji mwingine ambaye tunaye ni kwa mkopo kutokea Ken Gold anaitwa Joshua Ibrahim, ni mshambuliaji. Frank Raymond Dumayo pamoja na Miza Christom Abdalla, hao mikataba yao imekwisha na tumeachana moja kwa moja. Lakini kuna wachezaji ambao tumewarudisha ambao tulikuwa nao kwa mkopo. Kuna Amadu Mamade ambaye alikuwa tumechukua kwa mkopo kutoka Singida Black Stars, naye amerudi, pamoja na Mubarak Hamza. Juma Shabani naye tumeachana naye, maana kwa pande zote mbili tumevunja mkataba. Na mchezaji mwingine anaitwa Rich Mkoli Beloke, huyu ni Mkongomani ambao tulimpata kwa mkopo kutokea kule Kongo.
Namungo FC inatarajia kuingia kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ikishika nafasi ya 12, ambapo katika mzunguko wa kwanza ilifanikiwa kuvuna alama 17. Omar Mikoma, Azam Sports, Lindi.
Huu ni Mshikemshike, mimi ni Kennedy Moses. Twende break, tutarejea. Usiondoke.
Acha hiyo, usijizime data. Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia Mshikemshike. Tuendelee kuangalia mengine tulionayo mezani hii leo. Zaidi ya wanariadha 300 kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki mbio za nyika zinazojulikana kama Poso Sport Madunga Cross Country zinazofanyika Februari 8 mwaka huu katika kijiji cha Madunga, wilaya ya Babati kule Manyara. Mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Gabriel Geay, ambaye pia ni mwandaaji wa mbio hizo za kilomita 10, kilomita 6, 4 na kilomita 2, amesema lengo ni kukuza na kuibua vipaji vya vijana maeneo ya vijijini. Geay ameomba serikali kuunga mkono juhudi za wadau wa michezo katika kuendeleza vipaji vya riadha hapa nchini.
Mwezi wa pili tarehe 8 tunafanya hayo mashindano, na hayo mashindano yanashirikisha wanamichezo wakubwa wa kimataifa wa Tanzania, na pia tunategemea kuwa na wageni kutoka Kenya, na pia itashirikisha wanafunzi wote ambao wanafunzi wa shule za karibu kwenye ambao wako kata ya Madunga na kata zingine zote za jirani watashiriki kwenye hayo mashindano kama kategori ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo haya mashindano yatafanyika kwa upande wa wanafunzi wa sekondari pia na wanafunzi wa shule za msingi. Lengo ni kuhamasisha mchezo wa riadha kwenye vijijini, na tukasema tuanze na Madunga ambapo ni sehemu ambapo wanapatikana wanariadha wengi chipukizi ambao watakuja kuipa heshima Tanzania, na tunategemea kwamba watakuwa wanariadha wakubwa kama ambavyo sisi tumefikia.
Jopo la wanasheria limeithibitishia mahakama kwamba ajali ya helikopta iliyosababisha kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Leicester City Vichai Srivaddhanaprabha nje ya uwanja wa King Power Stadium ilikuwa ni ajali ya kawaida. Katika ajali hiyo, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Leicester City Vichai pamoja na abiria wengine waliokuwemo kwenye helikopta hiyo wakiwemo abiria Cave Pamper pamoja na Nusara Sukamai, lakini pasina kumsahau rubani aliyekuwa akiendesha ndege hiyo pamoja na rafiki yake Rosa walifariki katika ajali hiyo iliyotokea Oktoba 27 mwaka 2018. Jopo hilo limethibitisha kwamba rubani wa helikopta hiyo Swana Safa alifuata taratibu zote kabla ya kuruka na helikopta hiyo ili kuwa na vibali vyote vya kuiruhusu kupaa. Picha za waliofariki katika ajali hiyo zimewekwa katika runinga wakati kesi hiyo ikisikilizwa hii leo. Maana nizungumze kidogo na Muro. Muro, karibu sana ndugu yangu, tuzungumze japo kwa uchache.
Okay.
Walau tupate hata dakika moja ya kuzungumza.
Naam.
Maisha yanaenda kasi sana. Leo hii Guardiola wakupambana kuingia 16 bora kaka. Wamekwama wapi hao ndugu zetu?
Wakati msimu juzi walikuwa mabingwa wakimfunga Internazionale. Nafikiri ni namna ambavyo format mpya imekuwa na form yao ya msimu huu. Sio kwenye ligi, sio kwenye Champions League. Umeona wamekuwa wanapitia katika mazingira magumu. Washapoteza michezo mitatu kati ya 7 ambao wamecheza. Wanahitaji kwenda kushinda mchezo wa 8. Kumbuka wameshinda miwili tu na wakiwa wamesare miwili. Mechi ya mwisho ni walipoteza dhidi ya Paris Saint-Germain ambao walitangulia kwa mabao mawili, lakini kina Barcola walikuja wakalizamisha jahazi lao. Labda inaweza kuwa mechi walioshinda dhidi ya Chelsea ikawapa boost kwenye ligi kuu, ikawapa boost ya kujua mchezo wao mwisho dhidi ya Club Brugge kutoka Belgium, wanaweza wakajua namna ya kuinukia hapo.
Bana, shukrani sana Muro, muda naona unakimbia kweli, ila maisha yanaenda kasi sana. Hawa ndugu zetu leo wakupambania 16 bora. Asante.
Asante sana.
Haya, ni Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na hili la Manchester City. Tukamilisha na hili, nyota wa Brazil Neymar Jr yupo katika mazungumzo ya kujiunga na klabu ya Santos ya nchini kwao Brazil, vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti. Taarifa hii imetoka baada ya mkataba wake na Al Hilal kuvunjwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, na kuondoka kwa Neymar kunakuja baada ya majeraha aliyomkumba, ambapo alijikuta akiichezea timu hiyo mechi 7 pekee akiwa amesajiliwa kwa dau la pound milioni 78 Agosti 2023. Neymar ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji ghali zaidi duniani katika historia ya mpira wa miguu baada ya kuuzwa kwa dau la pound milioni 200 akitokea Barcelona kwenda PSG, na hiyo ilikuwa mwaka 2017. Hata hivyo, baada ya kujiunga na Al Hilal kutoka PSG hakuwa na msimu mzuri sana na ndoto zake kukatishwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Uruguay kwenye kampeni hiyo ya kuelekea mwaka 2023. Na mbali na hilo pia klabu ya Arsenal imeendelea kupambana kwa namna yake, na katika siku za hivi karibuni klabu hiyo ya Arsenal imekumbana na changamoto ya moja kati ya nyota wao Ambaye alipata changamoto. Sasa klabu hiyo yenyewe imetaka kukata rufaa ya kadi nyekundu dhidi ya mchezaji wake Lewis Skelly. Lewis alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Wolves baada ya kumchezea tackling Matt Doherty katika dakika ya 43 ya mchezo huo. Hata hivyo, kadi hiyo ilitolewa na mwamuzi Michael Oliver baada ya kujiridhisha kuwa kutumia teknolojia ya VAR ambayo ilimsaidia na hatimaye mwisho wa siku akatoa kadi hiyo nyekundu. Hata hivyo, Arsenal bado wanaonyesha kutoridhishwa na kadi hiyo. Kutokana na kadi hiyo, Lewis atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Manchester City Jumapili pamoja na ule wa nusu fainali ya Carabao dhidi ya Newcastle. Arsenal bado wanapambana kuweza kuona kama je, maamuzi yanaweza yakabadilishwa baada ya rufaa yao au la. Mwisho Mshikemshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, kabla sijaondoka tukamilishe japo kwa muhtasari. Rais wa CAF Patrice Motsepe aongoza hafla ya kusaini mkataba wa udhamini na kampuni ya Total Energy. Vigogo wa kandanda Tanzania Simba na Yanga waendelea na maandalizi kuelekea mechi za ligi kuu ya NBC. Na wachezaji wa zamani wa Taifa Stars watoa maoni yao kuelekea kushiriki kwa Stars kwenye AFCON 2025. Mwisho Mshikemshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku.